Kesi nyingi za kwenye makazi ya watu, tembo walikuwa wanakuja usiku kuanzia saa 2, saa 3, mwingine saa 8 ya usiku. Maana tumeshuhudia baadhi ya vyoo kadhaa zimevunjwa, lakini ukifuatilia wale kwa nini wanakuja kwenye makazi ya watu, asili yake ni kwamba wale wanyama wanapenda chumvi sana. Na ukiangalia nyumba zipi zimevunjwa, si kwamba nyumba anayelala mtu, mara nyingi utakuta vyoo au majiko. Na kule chooni si unajua kama kuna mtu kuna mkojo kule, mkojo una chumvi, mkojo wa binadamu una chumvi, kwa hiyo wanakula ule udongo ambao umemwagiwa mkojo. Kwa hiyo kwa ujumla tembo anapenda chumvi sana. Na hiyo imeanza kwenye makazi yalikuwa mashambani huko na mabanda kule unakopita, na labda sehemu zile unapikia kuna mafiga hivi, mchuzi wa mboga umedondokea kwenye figa, akipata harufu ile basi anavunja vunja na anaanza kula figa lenyewe, ule udongo wote anakula. Sasa wamekremu kwamba kumbe ukikuta banda tu la nyasi na nini kunakuwa na chumvi mle. Kwa hiyo atafanya search pale, akipata chumvi anakula. Na anaweza akarudia rudia mpaka akiona kwamba sasa hapati, ndo anahamia upande mwingine.
Na bado imefikia hatua sasa wanazaa huku huku. Kwa hiyo bado wanatengeneza sasa mazingira ya kubaki, kwa sababu hata hii familia kizazi wanachozaa maanake kinapata vitu ambavyo haviko kule porini. Wanapata matunda ya kilimo ambayo mahindi, mbaazi, mipunga, ulezi. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto hawa wanyama kupata mazao kama haya chumvi chumvi, kwa hiyo imefikia kiwango kila tunavyojitahidi kuomba msaada kutoka juu ili wawarudishe ndani ya hifadhi, changamoto wale wanyama hawataki kurudi, wako huko kwenye makazi ya binadamu. Kwa saa hizi kazi yetu ni kupishana wanyama na binadamu. Na bahati nzuri mngekuwa na muda mrefu kidogo, tungewaambia mkawashuhudie kwa macho, sio kusema tu, mkaone kwa macho. Yaani mngeshuhudia kwa macho hapa hapa, sio mbali, hata kilomita moja haifiki kwenye mashamba mngewakuta. Sasa kwa sababu muda sijui VGS kama tuna uhakika tukapata mawasiliano, mnaweza kuona kwa macho hao tembo tunao, lakini jitihada nyingi zinafanyika, hawataki kurudi kule ndani ya hifadhi.
Kuhusu kwamba tembo wanatoka hifadhini wanafuata chumvi. Tunaweza kusema ni kweli au si kweli, kwa sababu taarifa rasmi za kuzirisha hilo zinafanywa na taasisi yetu ya TAWIRI ambayo imepewa mamlaka ya kufanya utafiti wa kujua exactly kama ndiyo sababu kabisa ya msingi. Lakini ni kweli kijiji kimojawapo cha Namtumbo kinaitwa Ligunga, jana amepata bahati ya kwenda, kuna maeneo ambako kuna udongo wa chumvi chumvi. Huwa kuna msimu wa kiangazi kama hivi, tembo huwa wanakuja kwa ajili ya chumvi chumvi. Lakini pia baadhi ya madawa tunayotumia kuua wadudu mashambani yamekuwa na asili ya chumvi chumvi, ambao wanasema hiyo pia inawavutia tembo kwa ajili ya kuja kula yale mazao. Kwa hiyo exactly hatuna data za kisayansi kusema ni kweli, ila vyoo vinaharibiwa, majiko yanaharibiwa kabisa, na maeneo yoyote yenye chumvi huwa tunapata incidents za namna hiyo.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.